Seigneur mon Dieu.
Kama mnavyojua, kwa wale ambao wanafuatilia Masifa Entertainment, nafikiri tutakumbuka kwamba tuliwahi kuwaletea taarifa ya kusema kwamba mtumishi au mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka pale Marekani ambaye anajulikana kama Joshua Promise alikuwa amesafiri na kwenda amefika Tanzania, amefika Burundi na nafikiri na Kongo pia amefika. Nafikiri sasa hivi yupo amesharudi Marekani. Lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram pamoja na WhatsApp status tumeweza kuona akipromote au tuseme akionyesha kwamba kuna ujio wa kazi yake mpya. Kazi yake mpya, nafikiri ukitizama picha kama hii hapa inasema The King Joshua Promise, mtoto wa neema. Wanasema hapa, nimesema Wanandoto Production directed by Spy. Huyu ni director wa, nafikiri wengi tunamfahamu. Hii inasema directed by Mr. Spy. So kama ulivyojua alifika na pale ambapo wengi wametoka au wengi tumetoka kambini Nyarugusu. Interview nyingi zimeonekana akiwa pale kambini akifanya location. Nafikiri hii ni moja kati ya kazi ambazo alikuwa akizifanya pale kambini Nyarugusu. Nataka nikuulize wewe ambaye unanisikiliza au unatutizama kupitia Masifa Entertainment, unahisi wimbo wa The King Joshua Promise, mtoto wa neema, ambao unakuja hivi soon, ni wimbo utakuwa ni wimbo wa aina gani? Kwa sababu ukiangalia kwenye picha Joshua Promise anaonekana akivalia kanzu na kwenye mkono wake wa kulia ameshika, ukiangalia mkono wake wa kulia anashikilia kitu kama ni sio Bible, lakini nafikiri wengi tuna kifahamu hiki, watu ambao walikuwa wakiingia kwenye maombi. Mimi siwezi nikajua kwa Kiswahili inaitwaje, lakini kwa Kibembe au ndio Kiswahili sijui, inaitwa ipendo. So ameishikilia, lakini ni ipendo ambayo imewekwa ipo kwenye bendera ya Kongo. Lakini sasa sisi kama wachambuzi, na ukiangalia kwenye kichwa cha Joshua Promise kuna kitu ambacho amevaa, nafikiri ni ile crown ya king. Mara nyingi video au kazi za Joshua Promise hizi karibuni ambazo amekuwa akizitoa, amekuwa akivalia hii crown ya kusema ya king, ya kumuonyesha kama yeye ni king. Na kama unavyoona hapo wanasema the king. Sasa sijui kama wimbo utakuwa na utakuwa wa aina gani, lakini kwa picha tu ambayo gisi inaonekana, nafikiri itakuwa moja kati ya nyimbo ambazo amewahi kuzitoa kama ule wa wimbo wa Benja ambao aliimba kwa lugha ya Kibembe, ambao nafikiri ukitizama hii video hapa na nafikiri itakuwa ni wimbo ambao utakuwa na utafanana kama huu, kwa sababu kanzu kama hizi huwa zinatumika kwenye nyimbo kama hizi. Nataka nikuulize wewe ambao unisikiliza na kupitia Masifa Entertainment, unahisi Joshua Promise wimbo wake mpya ambao anatarajia kutoa utakuwa wimbo wa aina gani? Naweza nikapenda ukaangusha comment yako hapo, utakuwa umetisha sana. Asante, mlikuwa na Papa Masifa kutoka Uingereza.